Kauli mbiu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeeleza ni tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Tumeitohoa kutoka kauli mbiu inayosema the journey to the age equality. Kwa hiyo sisi Kiswahili tukaja na tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Tanzania inakadiriwa kuwa na wazee 2,507,568. Wazee ambao ni sawa na asilimia 5.6 ya wananchi wote. Katika kila Watanzania 100, Watanzania 6 wana umri wa kuanzia miaka 60. Na ongezeko hili la idadi ya wazee ni kiashiria cha kuendelea kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa huduma za msingi kwa jamii, ikiwemo huduma ya afya, upatikanaji wa chakula na huduma bora za matibabu, na hivyo kuchangia kuongezeka kwa umri wa kuishi. Kwa mujibu wa takwimu zetu za Wizara ya Afya, wastani wa Watanzania kuishi umri wa kuishi umeongezeka kutoka miaka 57 hadi miaka 61. Na sera ya afya imeweka wazi kwamba huduma hizi za matibabu bila malipo zinatakiwa kutolewa kwa wazee wasio na uwezo, sio wazee wote. Mzee Mkuchika hapa ni mzee, lakini ni mbunge. Kwa hiyo naomba pia tulielewe, ni mzee asiye na uwezo. Sio kila mzee ana haki ya kupata huduma za matibabu bila malipo. Hadi kufikia Disemba 2018, jumla ya wazee 1,837,000 wameweza kutambuliwa katika halmashauri mbalimbali na wazee 684,383 ambao wasio na uwezo tumeweza kuwapatia vitambulisho vinavyoweza kuwahakikishia kwamba wanapata huduma za matibabu bila malipo. Tulikuwa na wazee 214,370 tu ambao walikuwa wana vitambulisho vya matibabu bila malipo. Lakini kutokana na msisitizo wenu, maelekezo yenu, idadi ya wazee ambao sasa hivi wana vitambulisho imeongezeka kutoka 214,000 hadi 684,000. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa ushiriki wa wazee, mabaraza ya wazee takriban 6586 yameundwa katika halmashauri mbalimbali katika ngazi mbalimbali ukilinganisha na mabaraza 258 yaliyoundwa mwaka 2016-17. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni suala la ulinzi na usalama wa wazee. Tunakushukuru sana kwa wewe mwenyewe mwezi Januari kuzindua mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee kwa kipindi cha miaka 5. Tunaamini kwamba mkakati huu utawezesha kutokomeza vitendo vyote vya mauaji na ukatili kwa wazee katika jamii zetu. Ijapokuwa sera inaelekeza familia kutunza wazee, lakini bado tuna wazee ambao wanatunzwa na serikali katika makazi ya wazee ambayo yako katika mikoa mbalimbali. Na hadi kufikia mwezi Septemba 2019 tuna wazee 479 ambao tunawatunza katika makazi 17 yanayoendeshwa na serikali. Lakini jambo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Toka mmeingia madarakani hatujawahi kukosa fedha ya kununua chakula katika makazi ya wazee. Zamani wazee walikuwa hawapati chakula, lakini leo katika makazi yetu wazee wanapata chakula. Lakini pia tumefanya ukarabati wa nyumba wanazoishi wazee, ikiwemo kujenga, kuimarisha mifumo ya maji, umeme na kuweka pia vyoo.